Nilifukuzwa. Sijapata pesa ya kulipa. Unataka kunilipia jirani? Nilipokuwa nakaa mwanzo nilifukuzwa. Sana. You like drama. Wallahi nimemiss drama. Nisikudanganye Zamu. Hiyo no, nisikudanganye. Drama pia inachangamsha. Nimemiss drama. Nikanyage kanyage watu kidogo akili zao zikae sawa. Kwa nini hamjamisi? Hamuoni kumepoa poa kidogo mambo haiendi sawa? Ona mwingine matanga. Matanga mimi ni wewe. Sasa matanga ni kuzika na kuheshimu. Sasa unataka niingie kwenye matanga hapa niongee kitu gani? Mimi nimetoka, siko Nairobi, nishatoka. Hata ningelikuwa Nairobi nisingeenda huko. Kwa sababu maneno ambayo yanatoka huko Mungu ndo anayajua mwenyewe. Wanakuja kutukanana hii TikTok. After matanga nimekaa hapa. Tutanywa mavuzi na chupa na waapia kwa jina la Mungu. Ile drama inakuja. Sasa imagine mimi ningekuwa mixer na hao watu. Unafikiri wajanitafuta ma TikTokers hawa? Unafikiri wajanitafuta tuonane? Mimi naye ni nani? Siku zote nilishawafundisha kitu kwenye maisha. Unapomfungulia mlango mtu aingie kwenye maisha yako, be ready kufanikiwa au kuangushwa. Hakuna mtu ambaye ataingia nyumbani kwako kesho akienda kuingia kwa hakuna mtu ambaye hajawahi kuingia kwenye maisha yako atakuja kuongelea maisha yako. Itakuwa ni jaba. Lakini yoyote ambaye uliwahi kumkaribisha ndani ya maisha yako, chochote atakachokiongea kitatumika against you. Wacha muonane kwa online hivi, lakini kaa mbali na watu. Binadamu si watu wazuri. Sio watu wazuri. Sinakwambia, si watu wazuri. Moderator, fanya kazi yako. Kuna watu hupeleke Shakahola, si unawaona pia na wewe. Ngoja nimsaidie kumpeleka Shakahola. Olundi na kublock moja kwa moja wewe. Thank you. Bye. Nimesha huyu nimemblock. Anakuja kuleta nani hapa? Sitaki usilete maneno hapa jirani. Usilete matatizo hapa. Ndio nishampeleka Shakahola huyo, niliblock. Kuja kutafuta attention hapa nianze kuzungumzia watu. Nilitafutwa. Nikatafutwa. Sasa sikia, mpaka nilipokuwa Kilimani nilihama. Nikaenda Kempinski huko West, nikakaa nikachoka, lakini huku kwingine huko nilikuwa naambiwaje? Simu ya mwisho nilipigiwa simu, kuna wageni wako, kuna mtu umemuita. Naambia la, haiwezekani. Hebu nipatie askari namba, nipatie namba yako nikupigie video call. Napiga hizo sura nilizoziona, jirani ogopa watu. Wageni saa ngapi? Niliwaita. Nikakimbia zangu Kempinski, nilikuwa nakaa huko. Baada ya kugundua kwamba majuala ameshajua nilipo na anataka kuja kuniona by force. Unakuja kumuona mtu huna appointment naye. Nikikumwagia maji ya moto utanipeleka wapi? Unapataje nguvu za kuja kumtembelea mtu na hamna appointment? Kama sio uchawi ni kitu gani? Zamu! Zamu, thank you. Thank you so much. God bless you, Zami. I'm so grateful. Asante. Asante sana Zamu. Shukran sana. Barikiwa sana. I'm so grateful. Asante sana. Salute kwako. Allah akuzidishie ulipotoa yani. Asante sana. Shukran. Thank you. Congratulations. By the way, umelevel up. Thank you. Sasa hivi uko wapi? Nimejificha, niko Mombasa. Niko Mombasa na kesho nasafiri asubuhi na mapema. Unasafiri kwenda wapi? Hiyo haikuhusu. Nenda Dubai. Nenda Dubai. Sasa unataka kujua kile kinachomhusu mtu. Wewe mimi najua umekula nini mchana. Najua umekunywa maji ya green au ya yellow. Kipenzi, ile chumba yetu kitambo ulifukuzwa. Nilifukuzwa. Sijapata pesa ya kulipa. Unataka kunilipia jirani? Nilipokuwa nakaa mwanzo nilifukuzwa.
I have learned so much. Museveki, umejifunza vitu vingi. Ingelikuwa mtu mwingine hapa ningeshakutana na kila mtu hapo ili wanifungulie chai za ukweli na uongo. Epuka binadamu. Waheshimu, wapende, lakini weka mbali mazoea. Narudia tena, waheshimu, wapende, weka mbali mazoea. Hiyo tu itakusaidia sana kwenye maisha yako, na hautokuwa na roho mbaya kwamba unamchukia mtu. Haumchukii mtu, lakini inaitwa mipaka, boundaries. Kuwa na mipaka ya maisha yako. Usipokuwa na mipaka, hata kunguru watakunyea. Wapende kwa umbali hivi hivi. Watu si watu wazuri guys. Hii kitu sitoishio kuambia siku zote. Anguko la mwanadamu siku zote lipo katika watu wake wa karibu. Anguko lako wewe halipo kwa adui yako. Naomba unisikilize jirani, anayekufanyia ubaya sio adui yako, never. Ni huyo unacheka naye, huyo huyo unampa maji ya kunywa, ni huyo ambaye umemfungulia, umemkaribisha kwenye maisha yako, huyo ambaye anajifanya na kujua kuliko watu wote, huyo ndo anguko lako. Wacha kuangalia adui yako kwamba yeye ndo namna gani. Adui yako anakuogopa kwa sababu anajua mwenyewe unafikiria vitu vingine vibaya kumhusu. So mnaogopana. Mnaogopana. So, naomba hii kitu weke kwenye akili. Nguvu zote ambazo unazitumia kwa mtu sio ndivyo zitakazorudi kwako. Sukari ambayo unapeana kwa mtu sio sukari ambayo utakaopewa back. Unaweza ukapeana sukari ukarejeshewa chumvi. Sita kuambia siku zote hii kitu. Na kitu kingine nataka before nifunge hapa, nataka ujifundishe kitu kimoja, kuwa na subira wakati unaongea, wakati unazungumza. Najua hapo hujanielewa, hichi Kiswahili hujakijua. Mbali na matatizo yote na shida zote unazozipitia jirani, time inaongea. Wacha kukata tamaa. Najua na kukatisha tamaa utofika. Wewe ambao umechani nguo, umevaa nguo chafu, wewe ambao hauna mbele wala nyuma, majuu utaenda saa ngapi? Visa utatoka wapi? Hii kazi utaipata wapi? Unaambiwa vitu kibao na marafiki zako ambao umewaamini, ambao umeenda kuomba ushauri, ndio wanakukatisha tamaa. Jirani, just do it. Kaburini unaenda peke yako. As long as nafsi yako inakwambia fanya kitu, just fanya. Ipo siku. Hiyo siku anaiendesha sio mwanadamu, ni Mungu huyu. Huyu. Huyo wa juu ndo anaendesha hizo siku. Kwa sababu hata wanapokupiga vita na vitu vingine, ukishafanikiwa mara utakwambia umetoa kafara, mara umeua watu, si namna gani, kwa sababu mwanzoni walikukatisha tamaa, lakini wewe mwenyewe ukajiongeza nguvu ukasema twende nalo. Mungu amekuvusha pale ulipokuwa, wamebadilisha mafanikio yako kuwa habari za mtaa, namna wewe ni muuaji, namna wewe si nini, utaongelewa matatizo ya kila aina, utatukanwa matusi ya kila aina, kwa sababu walichokipanga kwako si ndicho kilicho ndani ya maisha yako. Mpangaji ni Mungu peke yake. Ufanye vizuri, ufanye vibaya, binadamu wataongea. Omba Mungu, inua mikono. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, na kuhakikishia usimwache Mungu. Basi. Yawezekana wewe ni mtenda madhambi kiasi gani? Lazima tukumbushane. Yawezekana sisi wote ni watenda madhambi, hakuna hapa ambaye ni msafi, eti kuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. Dhambi ni dhambi. Tuombe Mungu atujalie mwisho mwema. Lakini sasa basi, usikose kusali. Usikose kumwomba Mungu. Kadri unapoenda kulala usiku, mwambie Mungu, hii siku ya leo imeisha. Kesho ni siku yangu.
Nifungulie baraka, nifungulie milango. Wewe ndio mweza juu ya kila kitu. Basi hayo machozi ambao unalilia jirani kwenye simu, haki watoto wamefukuzwa school fees, before umlilie mwanadamu jirani, kaa chini. Na hii ndio mistake ambayo ipo hapa. Watu wengi hawaelewi namna maisha yanavyokuwa. Maisha ni siri. Machozi yanapoanguka, kiti cha enzi cha Mungu kinatetemeka, inaitwa arshi, kinatetemeka. Sasa basi, hayo machozi before ukamlilie mtu shida, mlilie Mungu yaanguke chini kwa ajili ya Mungu. Mungu hawezi kushuka moja kwa moja kukusaidia wewe. Mwenyezi Mungu humtuma mwanadamu kama wewe kuja kwenye maisha yako na kukuelevate pale ambapo mambo yalikuwa sipo. Ukikaa hapo ukimsubiri Mungu akugonge mlango, utasubiri sana. Utasubiri sana. Siku zote Mungu hutumia watu kuja kwenye maisha ya watu, na ndio maana utakuta kuna makabila tofauti hapa, lakini kuna lugha moja tunazungumza, tunaelewana sisi wote hapa. Ndio maana utajikuta mtu anatoka wapi huko anakuja kukugift, unajua anatoka wapi? Huwezi jua machozi ulilia lini kumwambia Mungu na mimi nionekanie. So usikate tamaa, hata wakikukatisha tamaa kiasi gani, mbali na matatizo yote unapitia, mbali na shida zote unazopitia, umelala njaa, watoto hawasomi, bwana amekufa, maisha ni magumu, usikate tamaa. Sitowahi kusita kukukumbusha hili jambo. Usikate tamaa, wakati wako upo. Ikiwa Mungu hakukupenda kupitia matatizo, trust me, ungelala ukaamka tukakuzika. Kuna reason kwa nini uko hapo. Kuna reason why uko hapo unapitia magumu kama hayo. Kuna reason why Mungu hajakuchukua uitwe marehemu. So kila kitu solution ipo. Usikate tamaa. Kuna wengi tulipitia hayo ambao unayapitia hapo miaka na miaka, hatukuwahi kata tamaa, na Mungu alituonyesha miujiza na mkono wake. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Kwa kuwa nayajua, najua shida, najua matatizo, na kuomba pia na wewe hayo matatizo ambayo unapitia na mambo ya hapa na pale, wacha kukata tamaa. Mungu yupo, anaweza, anasikia na ana nguvu. Ha! Ha! No! Oh my God, Didi! Thank you! Thank you so much. Thank you. Nini, asante sana. Shukrani. Barikiwa sana. May you never lack. Mungu akufungulie milango ya baraka. Asante sana. I'm so so grateful always. Always. Sina mengi ya kusema zaidi ya asante. Na Mungu akufungulie. Na uwe pia wa baraka kwa watu wengine yani. Asante sana. Shukran. Shukran sana. How is Belgium? Wewe umevuta bangi jirani. Sasa mimi nimekuambia niko Belgium. Unajua sometimes comment section pia mtu anakuwa amevuta bangi from nowhere tu anakuja anaandika kitu, unajiuliza mwenyewe unashtuka. Umeona huyo wa Belgium, eti how is Belgium? Au ni mama kuku amejisahau? Mama kuku. So ni hayo. Jambo lingine tujifundishe kwa siku ya leo before niondoke hapa. Na hii kitu watu tunafanya mistake sana kwenye hili jambo. Tupunguze tamaa. Tamaa iliua fisi. Baraka za mwenzako ni za mwenzako. Usitamani kisichokuwa cha kwako. Utakufa mapema jirani. Utaitwa marehemu. Utaacha ndugu jamaa na marafiki wakikulilia kwa kitu ambacho hujui kimetoka wapi kinaenda wapi. Narudia tena, tamaa. Usitake kuona na Benta anaendesha gari kubwa na wewe pia unataka kuwa the same, na hujui na Benta labda amepitia kitu gani mpaka apate hiyo gari. Hakuna kitu kinakuja kiurahisi katika maisha.
Na chochote kinachokuja kiurahisi kina madhara makubwa. Chochote kinachokuja kiurahisi kwenye maisha kina madhara makubwa sana. Na ndio maana watu wa zamani, ukiangalia kwenye Biblia pale na Qur'ani, walikuwa wanakula chakula kutoka mbinguni, lakini kiburi iliwaingia, shetani akawaingia, wakamwambia Mungu, tunataka kula chakula kutokana na jasho letu. Mungu akamwambia, mnasema chakula kikastopiwa kule, ndo watu tukaanza kulima chini. Ndio maana watu tunakula kwa jasho. So chochote kinachokuja kwa jasho lako ni halali yako. Usitamani kisicho. Jamani, mwache kunipigia, nitakupiga wewe. Acha kunipigia simu. I'm too busy. Tunaelewa? Tumeelewana jirani? Usitamani cha mtu, bali muombe Mungu amuongezee huyo mtu. Unajua ni kuna siri moja ya kunena. Kuna siri moja ya kunena. Kuna watu tuko hapa wengi tumefanya maombi 200, maombi milioni, lakini Mungu hatujibu. You know why? Mungu hatujibu kutokana na nafsi zetu. Mungu hawezi kukujibu mazuri ikiwa unamwonea chuki mwenzako, unamwonea wivu. Mwenzako amefanikiwa na amenunua gari, unatamani gari mtoe roho. Umeweka grudge kwa moyo. Ndio maana nakwambia chuki ni uchafu wa moyo. Ondoa hiyo chuki. Maisha ni mafupi. Hakuna mtu siku hizi anaishi miaka 70, 80, 80 afike huko. Wapi? Ni bahati sana kufika huko. Ni bahati sana kufika huko. Sasa basi, aliyefanikiwa mwambie Mungu amzidishie ili uweze kupata. Mungu, kila nikikuomba mimi sifanikiwi, kila nikifanya sifanikiwi. Utafanikiwa vipi na una chuki? Wewe unaharibu, unapiganisha watu, wewe ndio unagonganisha watu, wewe ndio mchawi mkubwa. Yaani wewe una mambo ya fitina. Kwenye unakuja na main account unaandika vitu vizuri na masifa mazuri mazuri. Baadaye ukiona mambo yamebadilika unakuja na sudo. Unaandika, unafikiri Mungu hakuoni? Unanidanganya mimi au unajidanganya, unamdanganya Mungu? Hata sudo pia ni binadamu. Lazima tuambizane reality. Hata sudo pia ni binadamu jirani. Mtu atakuja hapa ni rafiki yako kabisa, anakuambia, "Oh, unajua namna gani?" Mnaongea vizuri alafu mwisho inakuja sudo. Sudo inakukanyaga na vitu ambavyo jirani, haunidanganyi mimi au mdanganyi yule, unajidanganya wewe na nafsi yako. Na siku ya matendo yetu kutolewa, haitotoka sudo, utatoka wewe. Watu hawapendi ukweli. So hiyo ni ya kwanza nilikwambia usikate tamaa. Ya pili nimekuambia wacha kuna nini? Kuingia tamaa ya kutamani vitu vya watu. Huwezi jua fulani amekaa hapo chini, wamempeleka Dubai au wamempeleka wapi, wamekunya mavi mchungu mzima amekula. Hamsi watu siku hizi wanawanyia kwa midomo, nimesikia hizo habari. Sasa wewe ghafla bin ufike huko, haiwezekani. Ya mwisho, usimdharau usiyemjua. Usimdharau usiyemjua. Usimdharau usiyemjua. Maisha ni safari. Leo huyu unayemdharau ni masikini, hana mbele wala nyuma. Kesho yake imebaki kuwa ni siri ya Mungu, amemwekea mambo makubwa kuliko unavyofikiria. Leo hii unamtukana kumtemea mate, kesho utamsalimia ukimpigia magoti. Usimdharau usiyemjua. Hata awe mlemavu, hata awe ni jichochongo, hata awe na titi moja na kende moja na mguu mmoja, usimdharau usiyemjua. Maisha ya mwanadamu hubadilika hivi. Huyo ambaye unamnyima chumvi leo, yawezekana in the future akakununulia bucket ya ndoo ya nani, ya nyanya. Huyo ambaye unamtemea mate leo, yawezekana kesho akawa bosi wako kwenye ofisi fulani.
Tenda wema nenda zako. Tenda mema nenda zako jirani, usiangalie nyuma. Nikupe mfano mdogo tu. Lazima tupeane mfano hapa. Si Mogo amekuja hapa udogo, si nilikuwa nacheza cheza game zangu hapa. Mogo amenitumia hand heart, si hand heart mbili. Na si kwamba Mogo hahitaji hiyo hand heart. Huyo Mogo yule mtoto wa Kihindi mmemwona hapa, si Mpakistani. Hiyo hand heart amenitumia, anaitaka sana. Anaitaka sana, but amenitumia hapa. But hiyo hand heart imeleta nini? Imeleta lion. Hayo ndo maisha. Chochote mwanadamu anachokifanya kilishapangwa, kilishaandikwa. Hand heart moja imempea lion. Na uwezi jua. Sasa ile lion ambayo nimetoa na roho moja kwa mapenzi. Nilivyotoka hapo, Mungu amenibariki na lion ngapi tangu nilivyorusha hapo? Tuambizane reality. Mungu amenibariki na ngapi? So kila kitu kiwe funzo kwetu. Mimi nilijua kwamba kuna watu watakuja hapa. Sikujua. But hautowahi kutoa kwa ajili ya Mungu, Mungu akakuacha. Hiyo kwa ukijua. Hata iwe ni chungwa moja umenunua shilingi 2 ukampatia mtu barabarani ambao ana deserve. Trust me, Mungu atakuonyesha miujiza kupitia ile chungwa uliopeana. Ndio maana nakwambia tenda mema, nenda zako. Hiyo tu. Tupo hapa guys, TikTok tunapigana vita, tunatukanana, tuna muda wa maongezi ya kuelimishana. Kuna mambo mengi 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 chungu mzima, na hatuwezi kupendwa na kila mtu. Hiyo ndivyo ilivyo. Mungu ameumba pesa, ameleta pesa. Pesa ndio inapendwa na kila mtu, iwe kipofu, mwizi, tapeli, malaya, takataka, kila takataka inapenda pesa. Hakuna mtu hapa hapendi pesa. Usiwahi kukaa chini ukasema nachukiwa, napigwa vita, sijui namna gani. Wewe viangalie tu hivi. Baada ya dhiki ni faraja. Yawezekana katika hizo vita ambazo unazungumzia unapigwa, kuna baraka nyingi sana Mungu amepanga humo ndani bila wewe kujua. Yani. Kwa sababu wale ambao wanakupiga vita jirani ni watu ambao tayari nafsi zao zina makasiriko. Kuna mambo wanapitia chini ya maji. Ili waweze kupona lazima watumie mtu kama wewe, mimi, wewe au yule, ili waweze kupona. Kuna watu wana heal kupitia watu wengine. Kama ulikuwa hujua ndio nakueleza sasa. Huyu Nepal amenichosha. Nepal, what do you want? Nenda ukanepalie huko. Uone mambo ni mazito hapa. Una kazi ya Nepal, Nepal, Nepal. Yes, Nepal. Yes. Tumeelewana jirani? Kuna watu wanahili kupitia watu wengine. Sijakataa. Hii TikTok mambo ni mengi. Mimi naweza nikaja hapa nikapigana vita. But mara nyingi siwagi mchokozi. Mara nyingi sio mchokozi mimi. Huwa nakuja kurespond. Na ubaya nilokuwa nao, nikirespond huwa naenda deep. Mwisho wa siku yule alianzisha vita huwa haonekani, naonekana mimi. Na usiwe kumlalia mlango, usiwe kumwachia nani. Kuna kitu kipo hapa. Hii kitu mnasemaga just be a bigger person. Bigger person. Hiyo bigger person, hakuna award ya bigger person. Hakuna award ya bigger person hapa. Anzai havumi. Yes, matiti ya zamini woi. Thank you very, umeongea vizuri sana. Anzai havumi, anayemaliza ndo huonekana. Kuna kitu sisi tukisema, lakini angalia mambo yanavyoenda.
Mimi nimekaa zangu tu hivi, sihusiki na siko hata TikTok unakuja kwa sababu nimekuja kupumzika jirani, nipunguza tani nani, akili kae sawa. Ukianza kurespond unakuambia wewe ndio mbaya. Matusi si umetukana watu, si namna gani, but unashindwa kukumbuka kwamba lakini nikirudi kwa kona yangu, nikirudi kule kwangu kwa ile kona yangu Zimbabwe, mimi naye nitawapepeta bwana, msiniletee. Msiniletee bwana. Saa zingine mtu anakuletea vita kwa mlango kuja kukupima imani. Kuna vita za kupigana, vita zingine ni za kuacha. Lazima pia uchague vita za kupigana jirani. Sio kila mtu anakuvamia lazima umjibu. Mwingine unainama unamnyambia, alafu anabaki tu kupiga makelele peke yake. Tumeelewana? Vita zingine unaziangalia tu kiendaga. Mwenye nguvu unampisha. Saa zingine pia mjinga unampa cheo, ajipiga kifua. Ah, leo bwana, nimemkomesha. Mpige makofi. Mpige makofi jirani. Mpige makofi. Ajikute kwa mbinguni bila kufa. Mjinga mpe cheo. Haya mambo ni mazito. Uko hapo, oh, ndugu zangu wananitesa, oh, family member sio hawaeleweki, sio namna gani. Jirani, ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wako hapa, kuna issue ya family member, watu walikuwa wakiongeleaga sana, shida kuitambua yani. Unakuta watu ambao wamesababisha mtu anaanguka kibiashara, anapoteza kila kitu. Si maadui na si marafiki, ni ndugu. Na ukishindwa kufanya kitu eti because of family member, eti watanionaje, watanichukuliaje? Motherfucker. Hapana. Watakuchukuliaje vipi? Unafanya vitu kwa ajili ya watu. Jirani, nenda nalo. Hao ndo wabaya hao. Na ndio maana katika wazazi utakuta kuna mzazi ambaye ana watoto 7, lakini kuna mmoja anampenda kuliko kila kitu yani. Anatamani huyu afanikiwe, wengine wote wakose, na yeye ndio mzazi aliowazaa katika hii dunia yani. Jirani, mashida ndugu zako nyumbani we hayakuhusu. Yanayokuhusu ni ya kwako na familia yako, unaenda kutengeneza huko pembeni. Tunaelewana? Tuko pamoja? Nakwambia unisikilize kwa umakini. Mashida ya ndugu zako jirani hayakuhusu. Mulizaliwa tumbo moja, yes. Ni damu yako, yes. Lakini before ujinyime, ujikamue jasho, ujitoe mpaka nyege ya mwisho, ukapeane kwa ndugu, make sure umesimama. Make sure umesimama, kwa sababu hiyo nguvu ambayo unataka kuitumia, ambayo unaitumia kwa ndugu zako, wallahi na kuapia kwa jina la Mungu, hawatofanya the same. Anguko lako, yule ambaye uliwahi kumsaidia katika family ndio watakuwa wa kwanza kuja kukunyea mavi ya kunuka kwa kichwa. Kuna watu, oh, nasomesha wadogo zangu, nasomesha ndugu zangu, nasomesha. Unasomesha una nini jirani? Umejiwekea nini? Leo hii ukizaa, wewe ni mwanamke umebeba mimba, umezaa, utaishi vipi na familia na hii mimba mpya? Kila mtu abebe majukumu yake. Swala la damu ni zito kuliko maji, litabaki pale pale, lakini majukumu ya kutafuta riziki, kila mtu apambane kivyake vyake. Usibebe lawama ambayo si ya kwako. Tumeelewana? Usibebe lawama. Unakuta mtu umefanikiwa kwenye maisha, alafu unakuja kusikia nina chai, kuna chai, kuna chai. Unajua ule gifta fulani, unajua BOSSKHAN, si unajua kuna yule, kuna ndugu yake ambaye ni masikini asaidiki, kumanina mimi au wewe au yule ndugu yangu ambaye hajafanikiwa kwenye maisha, inanihusu nini mimi hapa? Havihusiani hata kidogo jirani. Na utasikia watu wameleta inakuwa ni big deal kwamba huyu jamaa au msichana huyu au huyu gifta hasaidii mama. Una uhakika? Unajua mambo gani ambayo labda mama yake mzazi alimfanyia mpaka anashindwa kumsaidia mama yake? Kila kitu kina reason. Usiingilie mambo ukafika mwisho, kwa sababu kuna mahali utafika mpaka macho yanashindwa kuona. Tangu lini mtoto akashindwa kumsaidia mama yake? Ina maana kuna mambo chungu mzima.
So nimekufundisha kitu, mambo ya family members. Kano pembeni. Jirani, jieleveti kwanza. Familia yako ni ile ambayo itakupeleka leba, ukazaa kwa uchungu. Ukazaa kwa uchungu. Hiyo ndio ya kwako. Hawa ulizaliwa nao wapambane kivyao. Mambo ya school fees, sio wanaumwa, sio ni wagonjwa, utatoa pale unapojisikia kutoa, na sio lazima. Sio lazima. Usipewe pressure. Last time nimesikia mke apita Kioi. Anaitwa nani udem? Nasomesha ndugu zangu, mama naye ndio hiyo, sina mko wangapi? Tuko 6 kumani nao. Na wewe uko wangapi? Katika watoto 6, mimi ni mtoto wa 5. Na hao wanne wako mbele yako wanafanya kitu gani? Ndio ujitokeze ukasomeshe ndugu zako, na wewe mwenyewe hauna mbele wala nyuma, mtoto wako anateseka, hawi. Je, yakikutokea mazito, wao wana uwezo wa kukufanyia kama hivyo? Jiulize. No one. Jirani, utatemewa mate. Jirani, wana uwezo hata kukujua kwenye ndoa kumwagia. Kuna mwanamke mmoja yuko hapa TikTok. Huyu mwanamke alimkuta mazito. Kwao walizaliwa watoto 4. Mwanaume mmoja na wanawake watatu. So wako 4. Baada ya hapo kilichotokea jirani ni maumivu na machozi. Akatafuta, Mungu alimbariki, akatafuta pesa. Akapata pesa. Akataka kubadilisha maisha ya kwao. Badala achukue ahamishe, kwa sababu watoto wa wengine wana wivu na chuki na roho mbaya dhidi yake. Alishindwa kutumia akili ya kuchukua mama yake mzazi amnunulie kiwanja au amnunulie nini kinaitwa nini, land, amjengee kivyake vyake, mama aishi pale na watoto wake. Akachukua kwenda kujenga kwenye kiwanja cha familia au kwenye land ya familia bonge moja la nyumba au plot, bonge moja la nyumba. Mama anaishi hapo na wale ndugu wengine wakaja wakaishi hapo. Mkumbuke wa ndugu hawampendi, lakini huyu anafanya hivi vyote kwa sababu ya nani? Ya mama. Unajua kilichotokea baada ya ile nyumba kujengeka vizuri, kununua kila kitu ndani, mashallah, haikupita miezi 6 yule mama akaja akafa.
Kuna muda njoo tupoteze wakati, roho ikinilalia, siku inapita ikienda wapi?
Yule mama akaja akafa. Na kuambia jirani, wallahi Mungu, siku ya matanga inafika, yule ndugu aliyejenga nyumba, aliyenunua gari ya kumpeleka mama hospitali katika magonjwa yake hapa na pale, hataki mama yake ateseke, hawakukubali na kaja katika ile nyumba. Hakuzika mama, alienda kutembelea kaburi huko. Nyumba ni ya kwake, kila kilichopo ndani nyumba ni cha kwake, gari ya kwake, choo anakunya cha kwake, kila walikataa aingie pale, wakamwambia aende kwao, hapo sio kwake. Ndugu alikasirika na mazishi jirani na kuambia hakuenda, alienda makaburini. Inakufundisha nini hiyo kitu? Huyu mama yuko hapa TikTok, yuko hapa. Inakufundisha hivi, hata ukitaka kusaidia ndugu memba, sio lazima, hawana wema na wewe. Umezaliwa nao tumbo moja, lakini mama yako mzazi akiwa mgonjwa, si namna gani, una haki ya kumchukua, mchoropoe, mlete kwako, mlete kwako jirani. Au amekushinda zaidi, unataka kumsaidia zaidi na anapokaa hapa paeleweki, nunua landi yako, andika majina yako, jenga nyumba, mama aishi hapo, kuwe kwako. Ndugu memba akileta fyoko fyoko, fukuza makaratasi, kila kitu ni vya kwako. Tumeelewana? Mambo ya kujifanya Maria Teresa, Kujifanya una roho nzuri kuliko malaika, utakufa mapema jirani. The way unavyojitoa kwa watu, si ndivyo wanavyokuchukulia wao. Imagine wema wako wanakuona wewe ni kiherehere. Wema ambao unawafanyia watu, ndugu, jamaa na marafiki, wanakuchukulia wewe ni pumbavu, wanakuchukulia wewe hauna akili, wanachukulia wewe ni hauna ni zumbukuku. Hawajui ni kiasi gani unajitoa kwa ajili yao. Unataka kumsaidia mama? Nunua hiyo shamba, andika majina yako, jenga nyumba unaotaka wewe, mwambie mama, kuja sasa, ishi hapo. Kesho wakileta kafyoko fyoko, fukuza takataka ziende zikiendaga. Waende wakienda, sio lazima. Yale mambo ya zamani eti subira yavuta heri, ni ukweli, lakini kwa sasa subira inavuta bangi. Kama hujaamini, subiri ya kukute, utakuja kukumbuka maneno yangu. Kama huamini nachokwambia, subiri, time itafika. Ipo siku utayakumbuka. Weka subira, subira, mambo ni subiri navuta heri ni zamani, sasa hivi navuta bangi. Mambo yamechanganyikiwa, mambo ni too much information. Wanaouana sasa hivi ni nani? Unafikiri anakufanyia ubaya? Unafikiri historia zako na mabaya yako yote ambayo labda unafanyiwa behind the tent huko, unafikiri anahusika? Family member hawa ndugu hawa wanajua maadui zako wote. Sam, thank you brother. Thank you. God bless you. Ooh. Asante, asante sana. Thank you brother. Thank you so much. God bless you. Nana ni prompt tena. Mbona mnani sina pesa, mwachane na mimi. Unani prompt inaitwa ku prompt, si ku prompt kwa M-Pesa. Eti weka namba siri, nini simu. Yaani mimi nikae hapa chini niweke namba ya siri kwa mtu na sijui nanunua nini au nauza nini. Kolo, achana mimi. Ni kubaya. Wewe angalia tu hii TikTok yetu hii. Hii TikTok ambayo tunaishi hapa. Hii TikTok kuna magrupu mengi mengi tofauti tofauti yani. Huyu anampenda fulani, labda hawa ni watu wa BK wanampenda BK. At the same time hawa ni watu ambao wanampenda yule lakini wanamchukia yule. Siku na ile nyimbo, huyu na yule adui yao ni huyu, huyu na yule nina na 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 nina na na, si mnaijua? Msijifanye mmeisahau. Mwisho wa siku kwani mmeisahau? Yule na yule hawaongelana na na, ngoja ngoja tutafute. Inaitwa ngungu ngungu ngungu, ngoja ngoja ngoja. Ngoja tutapata. Inaitwa ngoja, huyu na yule. Hii hapa.
Huyo na yule hawaongei na huyo, yule na huyo, kundi lao ni lile, ndugu wa familia moja, watoto wa baba mmoja.
Umesikia? Ndugu wa familia moja, huyu na huyu na yule na yule waonge. Sikiliza, unafikiri nakudanganya? Sikia.
Huyo na yule hawaongei na huyo, yule na huyo, kundi lao ni lile, ndugu wa familia moja, watoto wa baba mmoja.
Watoto wa baba mmoja.
Familia moja. Wamejikata makundi makundi. Umepambana, umefanikiwa, katika mafanikio yako hawaamini kwamba kuna mkono wa Mungu. Wanakuambia wewe ni mwizi, tapeli, malaya. Wametengeneza vikundi vyao vya watu watatu. Wako against, yani wako against na wewe, wanatamani kuchimbia shimo uanguke, na mmezaliwa tumbo moja. Mmezaliwa tumbo moja jirani. Wema usizidi uwezo, ndo hicho ambacho nilitaka kumaanisha. Siku zote unapofanya wema, wema wako usizidi kipimo, usizidi uwezo. Thank you. Jikune unapoweza. Kama mkono wako ndo huu hapa, una uwezo kujikuna mgongoni, jikune huu mgongo taratibu, kwa sababu kuifikia shingo itakuwa kazi. Lakini ukitaka ujikune mgongo, mwisho wa siku pitisha mkono hapa jirani, utapasuka, utachanika na hakuna kupeleka hospitali. Hata yule ambaye umekuwa ukimsaidia mpaka umechanika, hatojali kuhusu wewe. Hakuna mtu anajali kukuhusu wewe jirani. Hakuna mtu anajali kuhusu wewe. Hakuna. Kama uko hapo, oh, watanionaje, watanifikiriaje, itakuwaje? Hiyo ni ya kwako. Hiyo ni ya kwako. Jirani, ukilala njaa saizi hapa, ingia WhatsApp, andika status, rafiki zangu wa karibu napitia magumu, nipigie kumani na hii. Utakata siku tatu hakuna alikupigia simu. Ila kwa mazishi yako watachanga mamilioni na mamilioni. Ulivyowaita kwamba unapitia magumu, unahitaji kilo ya sukari, wote ni mitini. Kazi yao wata screenshot waanze kukusengenya. Mumeona amepost eti anapitia magumu. Ukiwa hai hakuna anayejali kuhusu wewe. Siku zote mazuri yako na wema wako na kila kitu vitaongelewa kipindi ambacho mazishi yako yamefika, kipindi ambacho unaekelewa mchanga, sifa na utukufu kukuhusu utaongeleka, dunia itasimama. Wanapenda waliokufa kuliko waliokuwa hai. Wanapenda waliokufa jirani, kwani hujui? Hata ukiwa mwizi ukifa watasema namna ulivyokuwa unanukia perfume. Hao ndo binadamu. So wema usizidi uwezo. Kinachokupa furaha, just do it. Uko na pesa, unatamani kula chakula kizuri, jirani, wacha kujibana. Katika maisha ya mwanadamu, kama kuna vitu hutaki kujibana, naomba nikutajie. Tunaishi huku tunaisha, na kifo kinatusubiri. Hakuna atakayebaki hapa, sisi wote ni wapita njia. Jambo la kwanza jirani, chochote unachokula kuweka mdomoni mwako, kiwe cha shilingi 1, shilingi 2, kiwe cha milioni, jirani, hicho ni cha kwako, umekifaidi, umefaidika, hicho ni cha kwako. Usijiue njaa. Umetamani kitu kizuri, unajiua njaa eti una save pesa, eti una save pesa ya future. Ni ukweli future ipo, lakini pia tumbo linadai. Chochote unachokula ni cha kwako. Imagine.